Asante sana kutoka mapumzikoni, na tukurudi katika mada yetu ya leo ya kuongelelea kuhusu upinzani na kama upinzani umelegea. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na viongozi tofauti wa makanisa watuelezee hisia zao kuhusu upinzani. Kwanza wacha tuanze na Sheikh Alanas Abdalla ambaye anasimamia msikiti hapa Machakos na bado ndiye anasimamia maimam katika Lower Eastern, atuelezee maoni yake. Karibu.
Kwa majina naitwa Sheikh Anas Ali Abdullah, mimi ni imamu wa Jamia Mosque Machakos Town. Tunasikitishwa na vile mambo yanaenda kuhusu upinzani katika nchi hii yetu ya Kenya. Tumeona vile utendakazi unaofanyika haswa katika mambo ya parliament. Mara nyingine wanapoenda pale hawazungumzii mambo ya wananchi. Upinzani ingekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yakienda makosa katika nchi yetu wanayazungumzia, lakini wao wakikaa kuzungumzia mambo yao ya allowance na mambo mengine wanaipitisha kwa hatua za haraka sana. Kwa hiyo tungeomba mtu anapozungumzia upinzani azungumzie upinzani kama vile constitution inavyosema. Lakini hili suala la kutiwa mfukoni na kuanza kuzungumzia kupigia makofi serikali ni jambo ambalo kwamba limedunisha upinzani katika nchi hii yetu. Kwa hiyo utendakazi wa upinzani wetu katika nchi hii yetu si wa sawa, kwa sababu utakuta wanapiga mdomo. Kwa mfano sasa hivi tuna madaktari wamegoma, kuna mambo ya wage bill, hutawasikia wakizungumzia, wanazungumza tu pale kidogo mdomo. Mtu akishapatiwa kazi ama mtu wake akipatiwa kazi ama mtu wake akiajiriwa, basi unakuta ule upinzani umenyamaza na hawawezi kuzungumzia kitu chochote. Kama sasa hivi waziri mkuu anaenda kule, Raila anaenda kugombea hiyo nafasi, utaona upinzani umefifia, ni kama hakuna mtu anaweza kuzungumzia mambo ya upinzani katika nchi, na wananchi wa chini ndo wanaumia kwa sababu hawana mtu kuwatetea. Upinzani kama vile constitution yetu inatuelekeza ni watu ambao kwamba wanaweza kutetea wananchi wa chini, wanaweza kuzungumza sauti ya wananchi wa chini, si mambo ya kutia mfukoni na kupiga makofi, mambo yanaenda mrama. Tungeomba wa upinzani uwe imara kutetea wananchi na kutoa zile aibu zilizoko katika serikali yetu. Asante.
Naam, pia wacha tupate kiongozi mwingine wa kanisa hapa, aanze na majina alafu atuelezee hisia zake ama maoni yake.
Asante sana. Mimi ni Askofu Festus Malua, ni chairman wa NCCK Machakos County na pia nawakilisha Interfaith Council hapa Machakos County. Swala hili ni swala ambalo hakika limeweza kuleta hali ya kutoaminika kutoka kwa wananchi wakiangalia pile upinzani ulivyo. Ni kwamba kama vile tunaona ni kwamba upinzani umelegea. Tukiangalia masuala ambao yanaathiri mwananchi, hasa mgomo wa madaktari, uchumi bado iko juu, bei ya vitu bado iko juu. Tunakuta kwamba viongozi wa upinzani washughuliki sana na masuala haya, hasa jambo hili ambalo ni la kumrithi ambaye saa hii ndiyo kinara wa upinzani ama wa Azimio, Raila Odinga, ambaye anapigiwa ndebe kwa ile nafasi ya huko African Union. Tunaona kwamba ile wameshughulikia sana ni nani atakaye mrithi, ni nani atachukua nafasi gani, ni nani atakuwa nani. Na hili unakuta kwamba inaonyesha kwamba wanajiangalia mazingira yao wenyewe, na mwananchi ameachwa akiumia. Na ule wakati ambao kulikuwa na sauti kubwa na sauti kali kutoka kwa upinzani, angalau mwananchi alikuwa na imani kwamba upinzani ungeweza kusimama na kuwatetea. Lakini saa hii tunaona kuna kulegea kwingi. Sauti ya upinzani imeenda chini. Labda inaonekana kwamba kuna vile wameongea na serikali hatujui, kuna vile wamewekwa mfukoni, hatuelewi ni kitu gani kinachoendelea. Hii inatia wasiwasi sana, na kwa hivyo tungeomba upinzani tafadhali waongee kwa niaba ya mwananchi ambaye hakika anaumia, hasa kama vile tunasema tukiangalia hali ya afya, madaktari wameenda mgomo, inakaa kwamba hili si swala la kuongelelewa na watu wa upinzani. Kwa hivyo hii inatia hofu sana.
Na Mashirima, kama muda utaturuhusu, wacha tusikie sauti ya na kauli ya mtu mmoja hapa ambaye pia ni kiongozi wa kanisa. Karibu, naanze na majina.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abdi Juma, kiongozi wa SUPKEM hapa Machakos County. Wenzangu wameweka vizuri sana. Inasikitisha ya kwamba tunasonga mbele ama tunarudi nyuma. Wakati wa nyuma tulikuwa na viongozi kama kina Martin Shikuku, kina Anyona, watu kama hao, watu ambao waliweka serikali on toes. Lakini leo tunashangaa immediately tumemaliza kura tunapata ya kwamba unapata mbunge ameruka pande ya serikali, anazungumza sijui mambo ati anataka maendeleo, na tunajua maendeleo huwa yamepangwa Toka wakati wa budgeting bungeni. Tunasikitika manake huu msimamo unafanya wananchi wanazidi kuumia. Tumeona mambo ya madaktari, tumeona mambo ya bei kwenda juu, tumeona mambo mengi sana ambayo yanaturudisha nyuma. Kwa hivyo upinzani umelala na ni masikitiko makubwa, sijui tutafanya nini. Asante sana.
Na Mashirima, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa viongozi kutoka madini na madhehebu tofauti katika kaunti ya Machakos. Kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui, kwako studio.
Naam, shukran Muswi. Nadhani umewasikiza hao Mheshimiwa Wamalwa.
Yes.
Wananchi wanasema kwamba sauti ya upinzani iko chini. Na hii leo mojawapo ya gazeti hapa nchini imeonyesha kwamba zile hatua ambazo serikali imechukua imesaidia kuboresha maisha ya wananchi. Je, maisha ya wananchi yameboreka kutoka kwa taswira ya upinzani?
Nafikiri kwanza tueleze Wakenya kwamba wasisherekee sana, sababu tumeona wenzetu wa Kenya Kwanza wanasherekea, sema sasa wale mlikuwa mnaongea mambo ya cost of living, na hilo ni swala ambalo nilisukuma sana kule Bomas. Walikataa kulizungumzia, na ndio sababu mliona sikuweka sahihi. Lakini haikuwa tu mambo ati kupunguza bei ya kitu kimoja ama viwili, ilikuwa mzigo wa ushuru. Haya walikataa kabisa. Na kwa sasa tumepata, Mungu ametubariki na mvua. Najua huenda wakasema hata mvua wao ndio wameleta, sababu walileta Benny Hinn lakini sisi wote wa Kenya, Kenya is a God fearing nation. Ukiangalia ile national anthem yetu ni maombi kwa Mwenyezi Mungu. Oh God of all creation, bless this our land and nation. May plenty be found within our borders. So kila Mkenya akiimba wimbo wa taifa anaomba. Na Mungu ametusikia, ametubariki, tumepata mvua. Mvua ikija tunapata vyakula. Vyakula vikija, ile inflation inarudi chini, lakini kwa muda tu, it is seasonal. Mambo ya mafuta, labda sababu ya dola imerudi chini, lakini Mheshimiwa Ruto mwenyewe ndiye alituambia hapa bei ya mafuta kupanda ama kushuka sio yeye. Sasa tunaanza kusikia au ni hao wameshukisha mafuta, sio wao. It is a temporary situation, sababu tunaanza kusikia crude oil pia inaanza kupanda. Tunaanza kusikia huenda ukawa vita kule Iran. Ukiguza Iran hiyo unaguza mafuta. So Wakenya washerekee sana, tunafurahi sababu mambo yakirudi chini Wakenya wanapumua kidogo. Lakini kama wao walio double ushuru kutoka VAT ilikuwa 8% ukiwa na Mheshimiwa Uhuru wakadouble to 16%. Kama mafuta taa iliongezeka na shilingi 33. So kama umeshukisha shilingi 8, bado ule mzigo bado uko. Na tunasema Uhuru akitoka mafuta ya lita ilikuwa shilingi 159. Meaning kwa sasa hata ikishuka na shilingi 10 ifike 190. Wangepunguza ile VAT vile tulisema by 8, irudi 8%, tunaweza rudi pale kwa lita shilingi 159 vile Uhuru alituacha. Hayo ndio tuko tunasema. So wasisherekee sana. Huwezi ongeza alafu ukipunguza kidogo unataka upigiwe makofi. Hayo ndio mambo tunasema bado kama upinzani tutaendelea kuwasukuma. Sababu vile mwenzetu ameongea pale, nafikiri amekuwa ilikuwa Pwani, no, ilikuwa Kisii.
Nakuru.
Kisii na Nakuru. Wanasema serikali ni kichwa ngumu, lazima mweke pressure. Na hata baadhi ya mambo ambayo yanaanza kuonekana ni ile pressure tumeweka hadi sasa. Na nataka tuhakikishie Wakenya tutaendelea kuweka pressure hadi mambo haya yashuke. Lakini vile tunawaona nia yao sio kupunguza ushuru. Mwezi wa Februari wameweka ile inaitwa budget policy statement mbele ya bunge. Inaonyesha wako wanaenda kuongeza ushuru. Nyuma ya mwezi moja, si tunaingia mwezi Mei, kufika June mtaona ile finance bill ya 2024. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kama tulistaajabu ya Musa ya 2023 finance bill, ya Firauni ndio haya yanakuja. 2024 finance bill inaenda kuongeza ushuru na Wakenya watasikia huo mzigo tena. So kwa hivyo kama wana upinzani, tunaomba wananchi pia lazima watusaidie. Sisi kama viongozi wa vyama hatuwezi sema lazima sisi tunaweza fanya mambo yote kama upinzani. Our first line of defense ni wale wajumbe ambao mmewatuma walete ujumbe wenu pale bungeni. Vile tulisema tukianza tulikuwa na wabunge zaidi ya Kenya Kwanza.
Karibu 175. Kesi hii iko inasikizwa Alhamisi hii kusema ule uamuzi wa Bwana Weta kuweka Kenya Kwanza ni majority, ile hali wa Kenya, the will of Kenyans ilikuwa majority walipeana kwa Azimio. Lakini yule mjumbe ambaye amenunuliwa, amevuka sakafu na akaenda kusema yes kwa kila kitu anaambiwa na Mheshimiwa Ruto, huyo ni msaliti wa mwananchi. So hayo ndio mambo lazima tuangazie tukichagua mwakilishi wetu. Lazima tuchague watu waadilifu, watu ambao wataenda kumpigania mwananchi na sio kupigania tumbo zao. So hayo tunaomba pia wananchi mtusaidie, mtupe men and women of integrity ambao watakuwa watetezi wa wanyonge, sio watu wanaenda kufanya biashara na kura zenu.
Naam, kama mojawapo ya masuala ambayo yalitajwa kwenye hii ripoti ya NADCO ni kuhusiana na masuala ya nidhamu kwenye vyama. Na mlikuwa mmependekeza kwamba kuwepo kwa tume huru ya usimamizi wa vyama vya kisiasa. Tofauti ya tume hii na ORPP ina tofauti gani na italeta vipi hiyo nidhamu ya vyama kwamba mtu akichaguliwa kwenye chama fulani basi anastahili kusimama na chama hicho hadi wakati ambapo kuna uchaguzi mwingine?
Hadi mwisho. Ya, tumeona kesi nyingi za kinidhamu zikija kwa RPP ni kama kidogo anaegemea upande wa serikali, sababu ni mtu mmoja ana mamlaka makubwa. Lakini kurudisha nidhamu, twataka kwanza tupeane uwezo kwa mwananchi, sababu yeye ndio mwenye nchi. Yeye ametoa, sababu katiba yetu inasema the sovereign power lies with the people. And the three most powerful words in our constitution, nikiwa mwanasheria na nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba, are three words: we the people. Hayo ndio mambo ya uzito zaidi kwenye katiba yetu. Na sisi wananchi wa Kenya ndio wenye nchi ya Kenya, tumewapa tu, tumedonate mamlaka haya kwa wabunge wetu, wale majaji wetu mahakamani na executive. Na lazima yule anaenda apeleke ujumbe wako, lakini kama atanunuliwa, lazima arudi kwako wewe uliompigia kura, umpe idhini kusema wewe nilikuchagua, ukivaa uniform ya Azimio, mlitupa manifesto ya Azimio, mimi sikupigia wewe Wanjala ama Kamau ama Otieno, nilipigia Azimio, nilipigia sera. Na kama wewe unatoka Azimio unaenda Kenya Kwanza, lazima urudi kwangu uniulize kama nakubaliana nawe ama hapana. So anyone crossing the floor, ukivuka sakafu lazima urudi kwa mwananchi, kwa by election. Kama wananchi waliokuchagua wanakubaliana nawe, uende Kenya Kwanza, ama uvuke sakafu uende Azimio, basi hapo itakuwa demokrasia. Lakini kwa sasa ni biashara na ni mwananchi ndiye anaumia.
Naam.
Asante.
Lakini kuna wale ambao watauliza, na nadhani ni swali ambalo nimeliona hapa, kwamba Kenya haina upungufu wa sheria, ni utekelezwaji ambao una matatizo. Ni vipi ambavyo zile sheria zilizopo zinaweza kutekelezwa kwa njia ambayo inahakikisha kwamba matakwa ya mwananchi yanasikizwa? Maanake hata hii leo wale wabunge ambao walikuwa Azimio waliovuka sakafu na kwenda Kenya Kwanza, hata wakirudi makwao, mwananchi atamwambia vipi kwamba tunakutaka wewe urudi kwa kile chama ambacho tulikuchagua? Atafanya hivyo kwa njia gani?
Ni vigumu, ni sheria ambayo tulilegeza kamba kidogo pale. Ukiangalia ile sheria zamani ilikuwa ya kwamba wewe ukivuka sakafu direct by election. Lakini tukaleta sheria ya vyama ambayo inasema you shall be deemed. Yani ikionekana ni kama umevuka. Sasa ile deeming ndio kuna shida sana, yani kuweza kudhihirisha wazi bila wewe kuweka sahihi barua ya kujiuzulu. Na werevu sana hawa wabunge, hakuna mbunge ame sign resignation letter. Lakini ile sheria tumeweka iko weak kusema wewe ukionekana umevaa uniform ya hiyo chama ingine, you shall be deemed to have. Ijulikane ya kwamba ukidefect kunakuwa na by election kwa constituency yako, rudi kwa wananchi wakupe ruhusa uende kwa chama kile kingine na uachane na chama waliokuchagua nacho. So kati ya mapendekezo tuliweka ni kustrengthen hiyo sheria, na naamini sote tunakubaliana kama tunataka tulinde demokrasia yetu, Lazima kuwe na nidhamu kwenye vyama. Yes.
Na hii NADCO report, hii ripoti ya NADCO, kuna hayo mambo ambayo ulikuwa umeyapinga, ndio maana hukutia sahihi. Yes. Mbali na masuala ya gharama ya maisha ambayo hivi sasa baadhi ya Wakenya wanaweza kusema ndio tunaona hatua zimechukuliwa, dola imeshuka, tunaona mafuta yameshuka, tumeona baadhi ya mikakati ambayo serikali imeweka imeyarudisha chini. Unaweza kusema katika yale mambo, kwanza unaweza kutajia yale mambo ambayo uliyapinga na kama kumekuwa na hatua yoyote ya kuyarekebisha.
Nafikiri kwa sasa lazima Wakenya wajue mambo yalikuwa karibu matano hivi. Wenzetu wa Kenya Kwanza walikuja na mambo matatu ambayo yalitiliwa uzito zaidi, na haya mambo yalikuwa kwa waraka ambao uliwasilishwa bungeni na kiongozi wao. Akasema nataka munipe ofisi ya waziri mkuu iweke kwenye sheria. Munipe ofisi ya kiongozi wa upinzani na manaibu wawili. Hiyo ilikuwa kwenye hiyo orodha yake. Alafu pia mambo ya kuongeza women reps tu wawe wawili wawili ili tuwe na ile two-third gender, na mambo ya CDF na mambo ya MCAs Ward Fund. Haya yote ni mambo ya waheshimiwa. Hayo walipitisha haraka sana. Lakini ilipokuja kwa mambo yetu mawili, gharama ya maisha na ushuru, waliweka ushuru mzito sana. Hadi sasa Wakenya wameanza kuona tofauti. Kuna wazee waliokuweko nyakati za ukoloni ndio waliona mambo kama haya. Kuna sheria mbovu sana ilikuwa inaitwa hut tax. Hiyo ndio housing levy ya sasa. Yaani wataka wakuje kwa kila nyumba, wakuje kwa kila shamba, waangalie una ng'ombe wangapi, mbuzi wangapi, kondoo wangapi. Hata Western wamama wameshua wanahesabu mpaka kuku. Na unajua ukiguza kuku Mluya umemaliza hapo. So kuna mambo yamebadilika. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Lakini tumetembea Kenya hii, tumekuwa na Bwana Kalonzo kuanzia kule upande wa Loitoktok, Kajiado, tumeenda Ukambani, tumeenda Meru, Embu, tumepita Kisii, tumekuwa Western juzi. Wakenya kilio ni sawa. Wanasema vile mambo yanaenda si sawa. So haya mambo wenzetu walikataa. Kumbe nia yao ilikuwa wanaenda kuongeza ushuru. Mwaka huu wanaongeza. So hakuna vile sababu saizi wanasherehekea eti oh, wamepunguza unga kidogo. Sio hao wamepunguza, ni mvua na mazao. Lakini mbona wasipunguze ushuru? Na kama kweli wanampenda yule mama mboga, yule bodaboda, mbona wasiseme sasa mwaka huu vile kuna rais anaitwa George W. Bush alisema read my lips, no new taxes. Mbona Mheshimiwa Ruto asiseme hivyo? Ambie Wakenya read my lips, sitaongeza ushuru mwaka huu. Hana hiyo nia, anaenda kuongeza ushuru. Kwa hivyo wasione mvua imekuja kidogo, inflation imeshuka, waanze kusema tuwapigie au makofi kwangu. Hapana, mwananchi bado anaumia, ile reduction haijafika kwake. Ile kusema pesa mfukoni, hawakusema ni mfuko wa nani. Hizo pesa zimetoka kwa mfuko mwana bodaboda, mama mboga, zote zimeenda mfuko wao.
Naam.
Yes.
Na hili suala la mbolea maanake ni jambo ambalo limeonekana kushusha gharama ya kilimo, lakini limekuwa na dosari hivi majuzi kutokana na mbolea feki. Je, jinsi suala hili lilivyo simamiwa na serikali na Waziri Linturi lilitekelezwa kwa njia inayofaa, haswa wakati ambapo wakulima walianza kulalamika kwamba mbolea ina dosari?
Nafikiri kuambia Wakenya, sababu wengi labda hawajajua yale tunafanya kama upinzani kuwatetea, na nimewasikiza kweli wana uchungu na wana wasiwasi, sababu Raila amekuwa mtetezi wa wanyonge. Wana wasiwasi akienda nani atawatetea? Ndio sababu nataka tuambie tuko na timu ambayo tutaendelea kusimama nao. Kufika sasa hatuongei tu, kila sehemu tumeenda tunasikiza Wakenya wamepata hii mbolea fake. Na sasa tukiwa Western tumekuwa na mbunge wa Bumula Mheshimiwa Jack Wamboka. Tayari tumemuidhinisha yeye awasilishe mswada bungeni kuhakikisha kwamba Bwana Linturi anajibika kwa yale yamefanyika kwa wizara yake na aweze kufutwa kazi aende nyumbani, sababu haiwezekani mbolea gushi iingie kwenye magala ya serikali na itoke hapo ipewe wakulima, na wewe waziri unasema hauna habari. Karibu wiki tatu unasema oh, hakuna mbolea fake.
Rais bosi yako amesema kuna mbolea fake, hao watu washikwe. Naibu wa rais amesema kuna mbolea fake mifuko 50,000, hao watu washikwe. Wewe unasema oh, hakuna mbolea fake. Ukiwekwa pressure ndio unasema oh, kulikuwa tuna mifuko 3,000 peke yake fake. Huyo ni waziri, hafai kuwa ofisini, inafaa awe nyumbani. Kwa hivyo tumechukua hatua wiki hii, mtaona bungeni tayari huo mswada unaletwa, abanduliwe, aende nyumbani. Lazima tuchunge mkulima. Na vile vile, yes.
Lakini Azimio mara kwa mara imetaja kwamba haina idadi ya wabunge wa kutosha kuweza kusukuma baadhi ya mambo. Je, wataweza kusukuma hili la kumwondoa Linturi mamlakani?
Sasa vile nimesema, wabunge wameanza kusikia pressure ya kwamba Wakenya wameamka, wako macho kabisa. Murang'a, ndugu yetu, rafiki yangu Mreu, mbunge wa Gatanga, alikuwa na wakati mgumu sana. Wananchi wanamuuliza, wewe ilikuwaje unaenda kupiga yes? Hawa watu wakuje kwa mashamba yetu waanze kuhesabu avocado zetu, ulikuwa wapi wakipitisha sheria? Sasa wanaanza kusema oh, hatukujua vile, hatukusoma hiyo kipengee ilitupita kidogo. So kuna pressure kutoka kwa wananchi, na mimi nataka wananchi wawe macho. Tukienda finance bill ya 2024, kila mtu amulike mbunge wake, amwambie wewe, kama unaenda kutuongezea ushuru tena usirudi kuuliza kura yangu. So hili si jambo tu mtasema mtuachie sisi, lazima pia muwe macho, viongozi waajibike na kuwe na uwazi katika utendakazi.
Naam.
Yes.
Naam, bila shaka. Na tunazidi tu kuzungumzia masuala mengi hapa studioni kuhusiana na wajibu wa upinzani na siasa za upinzani. Lakini kwa sasa ningependa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Meru ambapo Gregory Mureithi amekita kambi. Gregory.
Naam, Mashirima Kapombe, niko hapa kaunti ya Meru ambapo siasa za upinzani basi huenda pia hapa kaunti ya Meru imeanza kuweza kusikika, na swala kuu likiwa je, manufaa ni kwa nani? Ni kwa mwananchi ama ni kwa wale viongozi? Na basi hapa nilipo niko na baadhi wa viongozi ambao wako katika mstari wa mbele wa kisiasa kuangalia masuala na kudadisi basi masuala ya kisiasa kwa undani zaidi. Karibu sana Bwana Murega, tunapoangazia swala la upinzani. Je, unahisi kwamba kwa sasa upinzani unao ule uzito ambao unaistahili na manufaa yake yanaweza kupatikana kwa mwananchi moja kwa moja kwa kulingana na ile nafasi ambayo upinzani unafaa kuchezea?
I think upinzani kwa sasa umeweza kudidimia and I can say opposition is currently impotent. Hawana ule makali walikuwa nayo ama uwezo. Tukiangalia wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa kiongozi wa upinzani kwa takriban ya miaka zaidi ya 20, amekuwa na nguvu, na kwa sababu saa hii ana rengo la AU chairmanship, imekuwa wale wameweza kubaki kama wakina Eugene Wamalwa, Martha Karua, Kalonzo Musyoka hajaweza kuwa coordinated na ule upinzani hujakuwa vibrant. So tukiangalia shida ile tumekuwa nayo ya kwamba opposition imekuwa Raila na Raila ndio opposition. So without Raila imekuwa sasa ngumu sana kucoordinate. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia serikali kwa upande mwingine, maslahi ambao opposition wamekuwa wakitetea haswa maneno ya mafuta, unaona sasa weather imekuwa kwa sababu ya deliberate action ya serikali ya kutengeneza bei ya mafuta, ama imekuwa tu kwa sababu ya international reasons wameweza kuona mafuta imeweza kupungua. Jambo la pili, pia unga imeweza kuwa ikishuka, na baadhi ya haya ndio maneno ya yale yalikuwa mstari mbele kwa opposition kuweza kuwa wanaweza enda kwa street. Na jambo la tatu ni ya kwamba wao wenyewe wako divided, wanaangazia manufaa yao, nani atakuwa kinara kuchukulia baada ya Raila Amolo Odinga, badala ya kuangazia mwananchi anaweza kupata manufaa gani wakiwa mstari mbele ya kutetea wale wananchi. So kwa maoni yangu, lazima wakuja kwa pamoja, ile opposition walikuwa naye bila Raila pia waweze kuwa it is well structured, well coordinated na ikuwe na purpose na reason, na reason ikuwe behind ya mwananchi, ile hali si kupata uongozi, kwa sababu ukiona Raila akipata uongozi na nafasi ya AU, Basi siasa za Kenya itakuwa already opposition imekufa. Basi hao wengine ambao wamekuja baada yake watafanya nini ili kuweza kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida?
Naam, shukran sana. Shukran sana kwa mchango wako. Pia tunaye mdaduzi mwingine hapa, labda kwako tunapoangazia swala la upinzani kwa mtazamo wa mwananchi na yale manufaa ambayo mwananchi anahisi kwamba labda upande wa upinzani ndio ulio na usemi sana kuweza kutoa yale malalamishi ama yale mambo ambayo yanaguza mwananchi moja kwa moja. Kwa sasa katika taifa la Kenya tunayo hali kama hiyo ama upinzani uko vipi?
Kwa majina naitwa Eric. Langu ni kwamba ukiangalia wakati tulipitisha the new constitution, promulgation of new constitution, na zile successive governments zile imekuwa ngumu sana kwa upinzani kuthrive na kupewa nafasi yao. Ukiangalia currently the current government, for example, it's making very difficult for the political party to thrive kwa vile wale viongozi walikuwa katika upinzani, inakaa kwamba the current government inaonekana kuwachukua na kuhakikisha kuwa ile uwezo, ile team iko pande ile ingine inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi langu ni kwamba hakika ikiwa the current leaders wako sahi kama opposition leaders, waache kuangalia kama it's only Raila Odinga anaweza kuwa opposition leader. Let them stand up, then have a focus, wakuwe na nafasi ya kuwa hii ni kitu ambacho tunataka kutetea, hii ni msimamo tuko nao. Na kitu ingine, I think the idea of coming up with the opposition office ya upinzani itawapatia nafasi kuwa na nafasi ya kutetea wananchi kwa lengo fulani, kuwa na agenda fulani ya kutetea wananchi. Kwa hivyo we will only reap benefit when tutapata nafasi kuwa kuna opposition leader ambaye anaheshimika, ambaye ana ofisi, ambaye ana nafasi ya kutetea wananchi. Kwa hivyo for now, saa hii hatuwezi pata benefit kwa sababu zile government ziko saa hii zinahakikisha kwamba opposition inaisha na inahakikisha kwamba wamechukuliwa wale viongozi wako na mstari wa mbele.
Naam, shukran sana. Kwa kifupi tu mwananchi moja kwa moja, labda kwako, kwa hisia zako kama mwananchi, unahisi kwa sasa labda upande wa upinzani sauti yako inaweza kusikika kupitia upinzani kwa sasa ama hali iko vipi? Tuanze na jina.
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Victor Masaku Gitari, mkazi wa maeneo ya Meru, mfanyikazi mdogo maeneo ya Sayen. Kwa maoni yangu, siasa za upinzani ziko chini kabisa na tunaumia kama wananchi, sababu ukiangalia kinara wetu wa upinzani ambaye anawania hiyo kiti ya AU, imekuwa kizungumkuti kwa taifa, sababu saa hizi hatuna kigogo ambaye anaweza sikika sasa kwa upinzani. So ni mambo ya kusikitisha, na tunaomba Mheshimiwa Eugene Wamalwa tafadhali mshikane kabisa na muweze kuwa na sauti kama vigogo wa upinzani.
Naam, shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana. Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, basi hao ni maoni ya wale wadadisi na pia mwananchi kuweza kutoa hisia zake kuhusiana na msimamo ama ile ulingo wa upinzani. Je, uzito wake unaweza kusikika ama una vipi katika kuelekea, ikizingatiwa kwamba upinzani kwa mtazamo fulani huenda kuonekana basi unaendelea kuchukua labda mkondo mwingine. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru pia tuweze kwenda mapumzikoni kwa kifupi, tukirejea tutaweza kwenda mada ya siku ya leo. Hii ni Sema na Citizen.